Mimi ni mwanadamu ujue, na hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema samehe 7 mara 70. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosewa, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kukufanya usonge mbele. Anachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yote ambaye alinikosea, nisingependa kumention majina, lakini kwa yote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one.
Hata kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Mimi naomba nitoke nje ya mchezo kidogo. Harmonize, juzi kati I mean, kama siku kadhaa zilizopita ulizungumza kuhusiana na watu ambao uliwashtaki kwamba wamesambaza picha zako. Na moja kati ya watu ambao ulimtaja ni Baba Levo na baadhi ya wao. Lakini pia tulisikia pia Kajala alikamatwa naye kwa upande wake. So far so mbaya, tusikie kuhusiana na hilo lilifikia wapi?
Tuongee kuhusu siki bana.
Mashabiki zako wanapenda kufahamu kuhusiana na hilo pia. Samahani, kama itakupendeza pia, samahani.
Anyways, kwanza kabisa swali lako kama ulivyosema mwenyewe umetoka kwenye mchezo. Labda nizungumze tu kitu kimoja. Sijui nianzie wapi. Mimi ni mwanadamu ujue, na hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema samehe 7 mara 70. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosewa, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kukufanya usonge mbele. Anachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yote ambaye alinikosea, nisingependa kumention majina, lakini kwa yote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna mameneja. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afaa kupeleka polisi, basi ujue ana nia njema nawe, kwa sababu angeweza kurevenge au angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video ya kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inampendeza hata Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe at my side, kwa sababu nilisamehe since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa hiyo ina maana nikilipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu waone nilipwe pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua, hatua yoyote ile ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa watu ningesema labda kila lohusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So at my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so hilo pita si ndio tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Kwamba umefuta kesi na kesi haipo.
Nasema hivi, hakutokuwa na kesi, wanasheria washughulikia. Thank you bro.
Tuongezee kwenye hapo hapo. Kuna kauli yako ya ulisema kila tattoo kwenye mwili wako ina maana, lakini this time tunaona kuna tattoo ambayo umeifuta kwenye mwili wako. Hii tattoo haikuwa na maana.
Sijafuta, nimeongezea bwana.
Sorry?
Sijafuta, nimeongezea.
Umeongezea lakini umeipoteza ile yenye maana yake halisi.
Mdahalo tunabishana sasa.
Yeah, Harmonize, kwanza hongera kwa kuweza kupokea ubalozi huu, lakini cha pili ambacho ningetamani kufahamu ubalozi.
It's a partnership bro, sio ubalozi.
Yeah, okay, sawa. Ningetamani kufahamu huu utakuwa umesimama kwa ajili ya Konde Gang nzima ama itakuwa imesimama kwa ajili yako wewe kama wewe, kwa sababu tayari una timu nzima.
Kama nilivyokuambia ni partnership. SIP ni platform ya dunia nzima, sio tu Tanzania wala sio Nigeria, sio Kenya wala sio Uganda. SIP ni platform ya dunia nzima na kila msanii anaweza kuweka content zake na akauza akapata riziki yake. So mimi niko hapa Ajili ya kuwafikishia tu ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia wasanii wenzangu, kuambia kwamba kuna platform inaitwa Seek, so tujiunge so we can sell our music na kutengeneza riziki. Ni njia nyingine pia ya kutengeneza riziki. Yeah.
This goes to Mjerumani au Chopa. Sasa hivi tumeona kuna wimbi sana la warfare ya wasanii. Tunataka kujua like mtu sasa akitaka kuingia partnership na Harmonize, how do you consider it na mnamuuzaje msanii wenu kama brand, kama mtu mkubwa Tanzania? How do you sell your clients?
Konde Music Worldwide kama zilivyo kampuni zingine huwa kuna malengo yetu ya kibiashara ambayo pia tumejiwekea. Kwa hiyo the way pia tuna position brand zetu sokoni huwa tuna vigezo vyetu na namna pia tuna engage brands ama kampuni tofauti tofauti kufanya kazi na Konde Music Worldwide, huwa kuna vigezo ambavyo tunazingatia kulingana na aina ya product ambazo tunazo. Of course tuna wasanii watano almost na zaidi, nafikiri tuna wasanii 7 sasa hivi. Zile ni product ambazo tunazo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kufanya partnership na sisi kwenye chochote katika hizi product ambazo tunazo, tunaangalia sisi tunataka kuachieve nini, possibly maybe kwa Harmonize, kwa Ibra, kwa Angela. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunapoingia makubaliano ya kibiashara na kampuni tofauti tofauti. Yes.
Na kwa sasa mna share kiasi gani kwenye Six?
Sisi tumesema Seek ni platform nyingine ambayo wasanii wanaweza wakaweka kazi zao zikawafikia mashabiki zao, lakini pia kwa sababu sisi tunafanya biashara ambayo pengine Seek wanatafuta wateja wa aina hiyo. Kwa hiyo Seek sisi interest yetu kubwa pia ni hiyo kwamba tunaweza pia na sisi tukaweka kazi zetu, lakini kwa sababu tuna wasanii pia tukaona tufanye partnership nao kwa maana ya kueleza zaidi, kuielezea zaidi hii brand, hii platform ya Seek inaweza kuwafikisha wapi wasanii kwa maana ya kuwatafutia masoko, lakini pia kwa maana ya kufungua milango kwa wasanii wenzetu wengine. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni sehemu ya Harmonize pia kurudisha kwa wasanii wenzake ambao wangependa pengine kufikisha kazi zao mbali ama kazi zetu mbali. Yes.
Tuongezee hapo hapo, unaambiwa kizuri kula na mwenzio.
Ningetamani kufahamu
Kizuri kula na mwenzio. Unapoona opportunity ambayo unaamini kabisa kijana mwenzio wa Kitanzania au kijana mwenzio wa East Africa anaweza akafanikiwa kupitia hicho, basi ni vizuri ishare, kwa sababu hata usipomwambia leo kwamba bwana kuna platform inaitwa Seek, ukiweka hapa bwana, mimi nikiweka hivi video yangu nalipwa kiasi fulani, usipomwambia leo, dunia iko wazi, baada ya miezi mitatu miwili atajua kwamba bwana kuna hichi. So it's better umwambie bwana kuna hichi na hichi na hichi, ina maana akifanikiwa you're part of it. So yeah, ndo meaning nzima ya kupartner na Seek kwamba okay, I think ni nafasi ya kutangaza Seek Tanzania, Seek East Africa. Leo tutafanya hapa, tunafanya press, lakini baadaye pia kutakuwa na after party ambayo itahudhuria wasanii karibu takriban wasanii wote au wengi wao watakuwepo pale Element. So tualike pia waandishi wa habari kwamba kutakuwa na after party pale Element, kutakuwa na red carpet, so wahi mapema uweze kupata coverage. Wote wenye watakuwepo pia. Unajua waandishi wa habari wanapendaga watu ambao wananyooshaga hivi, sio watu ambao tuna uoga uoga kuongea kidogo mnatukwepa tukifika red carpet, lakini watu ambao wananyooshaga mambo hivi akina Mwijaku, akina Dr. Kumbuka ndio mnawakimbiliaga sana. Ni vizuri lakini so tunaalika kila mtu tukaribie pale baadaye, kila mtu atakuwepo, akina Ustazi Juma na Musoma, akina Ichi Baba wote watakuwepo pale Element. Baadaye tuna celebrate the launch of Seek na itakuwa ni after party, so waandishi wa habari wote karibuni Element mjini baadaye. Yeah, let's celebrate the Seek, man.
Harmonize, speaking of Mwijaku, najua ni moja kati ya watu ambao pia kwa social media platforms, especially platform ya Instagram, amekuwa akiitumia vizuri sana kuelezea ukubwa wako, uzuri wako na namna ambavyo pia we expect you baada ya miaka kadhaa inayokuja mbeleni. Kuna picha ambayo ameiposti ya mrembo mmoja hivi ambaye ameanza kutishia mtandao wa Instagram na anasema kwamba huyu ndio shemeji yetu mtarajiwa, lakini pia anasisitiza kuna kikao ambacho mliwahi kukifanya pale Konde Gang, akasema tokea kile kikao kimefanyika, basi mdogo wangu yuko sehemu sahihi. Hebu tuweke wazi kidogo pale
Kwanza kabisa unatakiwa ujue yule DC. Kwa hata polisi ukitaka kumsearch DC anatakiwa upate kibali kutoka makao makuu. Kwa hiyo mimi kuelezea nyendo au kauli za DC itakuwa nakosea. Mimi nadhani DC atakuwa pale baadaye Element.
hapo.
Akifika pale Wewe mfuate bwana, hiki kikao kilikuwaje? Afu atakapokunyoosha.
Ila tunaamini ile picha ilitoka kwako boss.
Nataka kwanza niweke wazi hichi kitu. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida, lakini pia huwezi kumpangia mtu kumsupport mtu fulani, lakini pia sio kila anachokisema supporter basi kinatoka kwangu, ni mtazamo wake. Huenda unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya. So mimi siamini katika kumwambia mtu sema hichi. Ukiona kitu ambacho nakiamini kwamba hichi kipo hivi, basi I'll come up na nitasema kwamba 1 2 3 4 5 6 7. So nitoe hiyo mentality kwamba kila anachokisema DC basi huwa namwambia mimi, japokuwa anaongea fact, aongee vibaya, lakini sio kwamba mimi ndio namwambia. Ni mtu mzima, ana akili timamu, lakini pia amesoma, ni msomi. Kwa hiyo ukiona anaongea kitu basi kinatoka kwenye kichwa chake, ni mtazamo wake. Yeah.
This goes to Seek Management. We would love to know what's the real meaning of Seek and what does it stand for?
So it's seeking the world, but instead of spelling it as SEEK, we went for CEEK. So we want to explore the world, we want to explore Africa, we want to go as far as we can. So that's the aim.
Where did you get this name?
So our CEO came up.
Ana maswali ya darasani. Sema hicho kivulana kina maswali ya darasani.
She was a space engineer, so she's into kind of that, and her aim was to seek, like I said, SEEK, but instead of spelling it SEEK, she went for the CEK to be unique.
Sema wapi lakini. Kwani una haja ya kuelezea unaenda ku nani na Nairobi pia East Africa?
So it's almost to explore further. So that's how I would explain it.
And where is the main branch of Seek?
So the main branch of Seek is in the US. Yes.
Till right now, how many artists do you have? The main artists, like you are saying these are artists of Seek. How many are they?
So like Harmonize said, it's a partnership. So we've partnered with so many artists. There's so if you go on the website, there's so many names that we've worked with, and we're very excited to work with Harmonize in the coming years and months. Yeah.
And you having like, is it only music or you can put even movies? We see other social networks, they're having movies.
So we focus on entertainment. Like with Harmonize, we've got the concerts and documentaries coming. So we focus on entertainment, whether it's music or movies. But for now, we're focused on our music.
Sorry, wakati tunapiga siki humo tunapiga na vyetu. Harmonize, samani, unajutia mahusiano yako yaliyopita? Na naomba tukusikia pia kama kuna moment ambayo ulikuwa unapitia kipindi hicho cha nyuma wakati zile picha zako zimesambaa. Swali la mwisho.
Biaisha jamaa.
Tukiongezea hapo, labda kuna siku utakuja kukaa na kuongelea labda kwenye Seek, ukasema labda leo nitaachia audio yangu Seek ama documentary yangu Seek, kwamba nitaelezea mahusiano yangu mimi na K yalikuwaje.
Of course siwezi kujutia kwa sababu naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, and nilipenda wazo lako. I'm gonna make exclusive kuelezea. Of course kulikuwa na good moments, of course kulikuwa na bad moments, lakini mimi ni mtu ambaye I always na consider sana zile good moment ambazo tumepitia kwa kipindi kirefu kuliko bad moment ambayo imetoka kwa kipindi kifupi. So sijutii, naamini Mwenyezi Mungu amenipitisha kwa sababu au ametupitisha kwa sababu. So everything happened, it's a God's plan.
In one memory that you have that you'll never forget it, a happy moment with K.
Mbona kama unarudisha kwenye mahusiano? Tuongelee sisi.
We would love to know. Everyone would love to know that.
Utajua kutakuwa na documentary, don't worry. Labda kama umeagizwa.
Swali la mwisho.
Yaani na swali moja hapa ningetamani kulifahamu kwa upande wangu, lakini Konde Gang ina wasanii wake ambao tunawafahamu tayari. Madam amesema wako karibia 7 sasa hivi. Lakini pia nje ya Konde Gang kuna wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri na ambao tunaamini pia huenda iwapo kama ingekuwa ndani ya Konde Gang wangefanya vizuri zaidi kuliko wanavyofanya. Ningetamani kufahamu kuna watu wengi wanasema Aslay ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanakuwa wako expected kuingia Konde Gang. Hili limekaa vipi? Lakini pia vipi ushirikiano wenu na wasanii ambao wako nje ya Konde Gang?
By the way, hatuna bad conversation mimi na Aslay, lakini hatujawahi kuwa na serious conversation mimi na Aslay, labda viongozi wangu, lakini kwa upande wangu mimi hatujawahi kuwa na serious conversation yoyote. Lakini mimi ni a biggest fan wa Aslay, pia napenda, naamini Aslay ameanza kabla yangu. Ameanza kabla yangu na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi chote, ameweza ku maintain Mpaka sasa hivi. So kama ni kio wa Tanzania kuona Aslay ni part ya Konde Gang. Of course hata sasa hivi ni part ya Konde Gang kwa sababu Konde Gang ni It's for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana wenyewe wanasema.
It's for everybody.
So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation tu nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world, you know? Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.